Mafuta kwa ajili ya Bwana, kutiwa mafuta kwa ajili ya kisasi cha Bwana. Hicho ndo nataka nizungumze wakati huu. Kwa nini tunatiwa mafuta? Kwa nini Bwana anaachilia upako juu ya maisha yetu? Anaachilia upako wa aina tofauti tofauti. Na bado nakuja na kitu eti barikiwe sana. Amina. Huwa natuweka hapa. Watoto wa hivi natuwekaga hapa. Barikiwe sana kwa mkono huo, na Mungu akutendee mema zaidi, uwe ushuhuda. Nazungumzia kutiwa mafuta kwa ajili ya hasira ya Mungu, kutiwa mafuta kwa ajili ya kisasi cha Bwana, kutiwa mafuta kwa ajili ya kusudi la Mungu aliye hai. Ndicho nataka nizungumze leo. Wakati nakuja niko kwenye gari inaitwa Complex. Unajua nimetoka Bukoba, naomba njia yote, ndio maisha yangu haya. Wakati naendelea kuja naomba, naendelea kuja naomba, niliona vile nasikia mzee wa siku ananiambia endelea kutia mafuta watu watakutafuta. Hicho ndo nilisikia kabisa ninavyozungumza leo, endelea kutia watu mafuta watakutafuta. Sasa leo ndo nataka nizungumze hichi, kutiwa mafuta kwa ajili ya kisasi cha Mungu, kutiwa mafuta kwa ajili ya Bwana. Unajua watu wengi wanatiwa mafuta ili matatizo yaondoke, lakini halikuwa kusudi la Mungu tokea mwanzo kwamba watu watiwe mafuta ili mapepo yaondoke. Si kama unanielewa vizuri? Halikuwa kusudi la Mungu kuu la kwamba mtu atiwe mafuta ili ugonjwa uondoke. Tokea mwanzo watu walitiwa mafuta ili watimize kusudi la Mungu. Haleluya. Na tunapozungumza to be anointed, ile ilikuwa ni simbo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata sasa hatupokei Roho Mtakatifu ili mapepo yaondoke. Hatupokei Roho Mtakatifu ili magonjwa yaondoke. Tunatiwa mafuta ili kutimiza kila ambacho mzee wa siku. Si mtu mmoja aseme amina kama ananielewa. Matendo ya Mitume sura ya kwanza 18. Utasoma kidogo ule wa 8, anzia hapo.
Tasoma. Lakini mtapokea nguvu
My God, my God. Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho.
Hiyo ndo kusudi. Hatupokei upako ili matatizo yetu tu yaondoke. Tunatiwa mafuta ili kuaccomplish mission ya mwanaume. Tunabeba utume ulioanzishwa, tunabeba majukumu yaliyoanzishwa. Ndio maana Paulo akasema, namwamini aliyeanzisha safari hii, aliyeanzisha atatimiliza. Kwa hiyo Bwana ameanzisha mambo, lakini alipoyaanzisha akatafuta washirika wenza awatie mafuta watimilize.
Amina.
Ndio maana leo tunatumiwa na nauli sasa, tunaenda badala ya Yesu. Wow, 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 napokea hiyo. Kwa hiyo hatutii mafuta ili kuendelea kulialia, hatutiwi upako ili kuendelea kuwa chini, tunatia upako ili kuwa mashahidi.
Amina.
Leo kuna mtu atapokea upako kwa jina la Yesu. Kuna mtu atapokea upako kwa jina la Yesu hapa. Kuna mtu atatiwa mafuta hapa. Listen to me careful. Halikuwa kusudi la Mungu aliye hai kwamba tutie mafuta kwa ajili ya kuondolewa magonjwa, kwa ajili ya kuondoa mikosi, kwamba tukanyage mafuta ili matatizo yaondoke. Halikuwa kusudi hilo la kwamba tupakwe mafuta ili magonjwa yaondoke. Lilikuwa kusudi la Mungu anayetiwa mafuta awe mfalme. Si kama unanielewa vizuri? Awe mtu gani? Awe mtawala. Oh, katika Samueli wa kwanza Bwana anamwambia Samueli, kesho nitakuletea mtu umtie mafuta awe mkuu kwa watu wangu, naye atawaokoa watu wangu na adui zao. Kusudi la kutiwa mafuta sio pepo ziondoke, sio tusilogwe. Lengo la kutiwa mafuta ni kutengwa. Unawekwa kuwa mtu maalum, unaanza kufanya kazi ambazo mbingu zingefanya. Yaani kwa Kiswahili kingine tunasema unahalalishwa. Yesu, nasikia watu wanatapeliwa mpaka wanakunywa mafuta. Mpaka wanakunywa baba hii pagilala kuipagilala. Maana akili hazielewi. Hawaelewi kabisa kwamba kusudi ni lipi. Na bado ni utapeli kwa sababu zinalengwa hela. Kwa sababu singekuwa zinalengwa hela kusingekuwa na karuga kahela. Si kama nasikika vizuri hapo ulipo. Kwanza pengine ni bibi yako ndo anafanya biashara hizo, kamwambie mtu wa Mungu amesema hivi. Katika Samueli wa kwanza yako maneno machache hapa nataka tuyaangalie kwa kuyafupisha. Sura ya 9 nianze mstari wa 15. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea, akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka Benjamin, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti. Maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu ya kilio chao kimenifikia. Samueli wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa 10 na ngapi? Na 5. Kila mtu amefika hapo, mwanakabati. Kila mtu amefika hapo. Tunatiwa mafuta kwa kusudi la kiungu. Unatiwa mafuta ili ufanyike mwokozi kwenye ukoo. Unatiwa upako, Mungu anaachilia kitu ili kuwaokoa watu, ili kuwakomboa watu, ili kukomboa ukoo, ili kutoa ukoo kwenye matatizo yaliyokaa miaka. Ndio maana leo uko hapa kwa sababu kuna mtu alishatiwa mafuta hapa. Nasema uko hapa kwa sababu kuna mtu alishatiwa mafuta. Ndio maana ulipofika shida zako zikaondoka, ni kwa sababu ya mtu aliyetiwa mafuta afanye kazi fulani za kukuokoa wewe. Ukitambua sasa hivyo ndio unashona na suti kama hii, kwamba mimi kazi yangu sasa ni kufanya kitu hiki tu. Soma hapo, inasemaje mstari wa 15? Na nilikuwa nawaombea, hamjanipa taarifa ibada ya Jumapili ilikuwa namna gani? Na naelewa hicho. Yaani nisipokuwepo ndoa niko sawa. Kwa sababu shetani anaweza akasema ehe, ametoka, acha niwatembelee leo. Amejichanganya. Inasemaje Biblia yako? Mzee wa siku alikuwa amemfunulia Samueli kabla ya siku moja kwamba kesho nakuletea mtu.
Wake na Yusufu. Si kama unaelewa hicho? Wa tumbo moja kabisa wa kufuatana hao. Huyo alizaliwa, wakati anazaliwa mama yake anakata roho. Wakati anakaribia kukata roho anamwita Benoni. Mzee akasema hapana, huyu sio Benoni, anaitwa Benjamin. Jina la ajabu sana hilo. Sasa sizungumzii tofauti yako. Nitakuletea mtu toka Benjamin, nawe umtie mafuta. Awe mtu gani? Awe mtu gani? Ili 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 awe mtu gani? Nauliza tena, unatiwa mafuta ili uwe mtu gani? Uwe mtu gani wewe? Unapoomba upako, you need that anointing ili uwe mtu gani? Sijakusikia Zefania hapo. Unatiwa mafuta ili uwe mkuu, sio kuwa mnyonge, sio kuwa mtu mdogo, sio kuwa mtu wa kawaida. Na mchana wa leo itatendeka. Nasema mchana wa leo itafanyika nini? Itatendeka. Ndio maana kuna watu wanakuja hapo wana matatizo alafu yanakimbia kwa sababu kuna mtu alishatiwa mafuta awe mkuu, na sio tu kuwa mkuu, ili kufanyaje? Na kufanyaje? Malizia, kuna kakipengele hapo. Kuwaokoa watu, kuwaokoa wanaosumbuliwa na mapepo na mizimu, walioshikiliwa toka baba zao. Wanapokutana na wewe mokosete, wanapokutana na wewe watoke kwenye mikono ya watesi wao. Ndio maana tumemwona huyo mpendwa aliletwa na gari, huyo mtu aliletwa na gari. Tulishangaa sikio tunaona gari imepaki pale, watu wanajiuliza leo tumetembelewa na polisi nini hapo? Tukaanza kuwaza sasa, ghafla tutoka na kokote ya ajabu fahamu. Tunaona mtu anamwambia wa kubeba kama mzoga. Ameletwa kwa mtu aliyetiwa mafuta. Na sio swala la kujisema, ni kazi zinazozungumza.
Amen.
Ndicho ambacho Mafarisayo wanasema. Hakika muujiza uliofanyika haukanushiki, ya kwamba huyu mtu tulimpita kwenye mlango kila siku anaomba, lakini leo ameponywa. Ni jambo lisilofichika. Kwani ninachokwambia ni kitu ambacho hata wachawi wanaumiza kichwa kwa ajili yangu, jinsi gani watanikamata. Na mimi nasema siku zote kwamba nilizaliwa wachawi wakiwepo na waganga wakiwepo mpaka kwenye ukoo, lakini pamoja na hayo lilikuwepo kusudi la kinabii kwenye maisha yangu ili kulitimiza. Unajua wakati mwingine tunaishi maisha ovyo, unaishi maisha ovyo, lakini Mungu ana kusudi fulani ndani yako. Leo utatiwa mafuta leo. Nasema utatiwa mafuta. Sio kwamba pepo ziondoke. Usitegemee kwamba nitafuta humu nitoe chupa, hapana. Sema amina. Sema lakini nitapokea nguvu. Lakini nitapokea nguvu. Roho Mtakatifu akisha kunijilia. Lakini nitapokea power. Roho Mtakatifu akisha kunijilia. Huyo ndio mafuta Yesu. Ulize tena jirani yako, nani alimpaka mafuta Yesu? Hiyo ni Isaya. Inasema roho ya Bwana iko juu yangu. Bwana amenifanya tia mafuta kuwahubiri watu fulani, lakini kuwafungua watu fulani, lakini kuwaganga watu fulani, kuagizia vitu vizuri wale wanaolia. Sema amina nyingine. Ndio maana tumemwona mpendwa huyo bwana wa Ipalamasa hapa, naye aliletwa hapa na kuambia Alikuwa na yake, alikuwa na ya kwake, lakini nashukuru sasa ananionyesha na shetani anaogopa. Lakini bado hata wewe unasikia ninaanzia hapa ninaishia hapa, leo tunaliondoa kwenye maisha yako, kwa sababu kuna mafuta yataachiliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi sio ya kwangu. Siku moja nilikuwa nachungulia tu naona huku wamama wanapiga paa na nindosha wakanakaa. Acha nikalale kabisa. Kama ameleta mgonjwa, jeshi liko hapa, narudi na ndani.
Amina.
Kwa sababu naamini shetani hawezi kutoka salama akikutana na wewe. Naamini mapepo hayawezi kuwa salama yakikutana na wewe. Haleluya. Inasemaje Biblia? Umtie mafuta awe mtu gani? Alafu soma msomaji wangu hapa katikati hapa kuna mtu anasoma vizuri hapa.
Neno la Bwana linasema kuanzia mstari wa 16 ile sura ya 9.
Naam.
Kesho wakati kama huu,
Kesho wakati kama huu
nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini.
Nitakuletea mtu kutoka wapi? Awe Umfanyeje?
Mtie mafuta. Mtie mafuta.
Umfanye nini? Umfanyeje? Umtie mafuta ili
Ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
Awe mkuu juu ya watu wangu.
Naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti.
Unanisikia mwana wa Nikodemo? Bwana anakutia mafuta uwe mtu gani? Uwe mkuu kwa watu wake. Halafu wewe huyo huyo uwaokoe na mikono ya adui zao. Kwa hiyo uko hapa, uko kwa mtu wa Mungu ili utiwe mafuta. Kuna kazi zingine utaanza kuona zinafanyika kwenye maisha yako mpaka unajishangaa kwamba hivi ni mimi kweli huyu? Ni mimi kweli huyu? Naweza nikaponya mtu? Naweza nikaombea mtu mimi? Nasema inawezekana, kwa sababu sio wewe, bali ni ile anointing ambayo imeachiliwa juu yako ili utimize kusudi la Muumbaji. Jiandae kutiwa mafuta, kuwa mtu fulani kwenye ubalozi wako, kuwa mtu fulani kwenye kando unayoishi, kuwa mtu fulani kwenye ukoo, kuwa mtu fulani kwa wafanyabiashara.